Jackson Kuria ambaye ni askari wa prison wa Kamiti, ambaye kwa sababu ya kushiriki tu maandamano, yeye ni Mkenya na alikuwa na haki ya kuandamana, maana anaona kuna sehemu anafinyika. Kwa hivyo mimi sioni makosa ya Jackson Kuria kupelekwa kwenda kufunguliwa mashtaka. Anafunguliwa mashtaka na njia gani? Hakuna mahali Jackson Kuria tulisikia amechoma ama tulisikia amebomoa ama tulisikia ameua. Hiyo ndo kitu nataka tujue. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunataka tukuwe na ile kitu inaitwa uhuru wa kujieleza, maana katiba ilishakuja uhuru wa kujieleza. Kwa hivyo mimi nikiona yeye alitoka kama mtetezi wa Wakenya, kwa hivyo mimi si ati kwa sababu amevaa uniform ati sasa mnaanza kumjudge. Hiyo hapana. Tunasema hiyo mlienda kinyume na sheria na haki zake, maana yeye ni Mkenya. Hata kama angetoa hiyo nguo ya serikali na aingie katika maandamano, yeye bado ni Mkenya na katiba inaruhusu. Kwa hivyo mimi nasema Jackson Kuria, mimi sioni ni makosa gani anastakiwa nayo na sioni ni makosa gani anafunguliwa. Na huyo jaji ambaye amehusika kuanza kukandamiza haki za Jackson Kuria, huyo jaji ndo anatekana yeye kwanza, mstaki abadilike akuwe mstakiwa. Yeye ndo tunataka tumstaki huyo jaji, na tunataka tujue anamfunga na kesi gani, na mbona hii wakati yote mbona wanamnyima rights zake? Yeye ni mtu utapata ako na familia wanamtegemea. Ni nini mnataka sasa? Mbona saa hii Mkenya hawezi andamana kwa sababu ya rights zake? Kwa hivyo mimi nasema hivi, hata polisi hapa Kenya ako na uhuru wa kuandamana kama anaona anakandamizwa. Kama anaona anakandamizwa, haitakuwa ati kwa sababu wewe unatoka unaenda kuandamana unakuja unapata tunashikwa. Mimi wacha niwaulize, hii Kenya mahali imefika ni ya kuchekesha sana. Nilikuja nikaona hata Eric Omondi amebeba masukuma, ameenda kumwaga parliament. Sijui alikuwa ameokota wapi farasi, wameshabeba yeye. Hii Kenya, kwani raundi hii wewe ukijitokeza unataka kutetea Wakenya wengine unakamatwa. Kuna wakati mmoja pia nikaonanga huyu alikuwa anaitwa Omtatah amejifunga minyororo, anatetea, nikaona amebebwa. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, hii Kenya lazima tupatiwe uhuru, uhuru wa kujieleza. Maana kama wewe hauwezi pata ile nini, hauwezi kuwa na pesa za kuita wanamedia ukuje uweze kusema chenye kinakusumbua. Si utatumia vile katiba inasema, utaingia kwa barabara, utapiga nduru zako na makelele na utasikika na haki na utashughulikiwa. Kwa hivyo mimi ile kitu nimesema, Jackson Kuria aache kukandamizwa, aache kuteswa, aache kusumbuliwa, maana hiyo ni usumbufu wanaleta kwa huyu jamaa. Huyu ni Mkenya na ni kijana mdogo sana na anajituma. Kama yeye alikuja akaona na akajitokeza, hiyo ilikuwa ishara. Hata maaskari wengine ni ile tu wamenyamaza, hata pia wanafinyika. Ukiangalia maaskari pia wanafinyika, so ni ile tu wamenyamaza. Na mimi nasema hata nyinyi askari, sisi tunafikiri nyinyi kumbe pia nyinyi ni waoga. Badala nyinyi ndio mngejitokeza muunge mwenzenyu mkono, muandamane, mzunguke, hata mjipige matia gas wenyewe, maana nyinyi ndio wenye matia gas. Mjipige hizo matia gas, mjipige marungu zenye mnatupiga, yani hizo vitu zenyu zote ni zenyu, hata mjichome vile mnatuchoma. So hata mjieke ndani ya hizo malori, mjieke ndani ya Mahindra, juu nyinyi hizi vitu ziko kwa nyinyi. So kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, lazima haki ya Mkenya iangaliwe. Na mimi nasema huyu ndugu yetu, mimi sioni makosa yenye alifanya. Yeye alikuwa anatetea taifa lake, yeye alikuwa anatetea Wakenya. Aliona vile uchumi iko na akaona vile watu wanakandamizwa. Ako na siri, yeye alijua, akaona hapana, siri yenye mimi nitafanya tu nijitokeze ili niwe mmoja wa Wakenya na napigania taifa langu. So kwa hivyo mimi nasema hivi, wewe judge, lazima unatekana ukuwe fair. Usiende kuangamiza Jackson Kuria. Wacha kumwangamiza, wacha kumtatiza, wacha kumnyima haki yake. Anatekana hii kesi inafaa ikuwe iko withdrawn na amerudi kazini na anafanya kazi. Na mimi nasema hata Jackson Kuria, Wakenya tunafaa tuunge Jackson Kuria mkono, Apandishwe, atoke kukuwa prisoner, apandishwe cheo sasa, hata anafaa kuwe DCI kwa sababu yani ukiangalia yeye amejitokeza, na ni vigumu sana kukuwa na ujasiri kama hiyo, ni vigumu sana. Tumeona hata kuna wale wakubwa wakubwa kwa serikali, lakini wanaogopanga hata kujitokeza tu. Lakini kama huyu ni mtu wa prison, yeye ni prison police na amejitokeza ili atetee Mkenya na atetee haki yake na haki ya wengine. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Jackson Kuria akitoka hapo ndani apandishwe cheo. Nikirudi nyuma, kuna ile wakati ilikuwa 2007, kuna huyu mkubwa wa polisi, I think alikuwa ni AP, I don't know. Yeye alienda akatuliza Wakenya wakati Wakenya walikuwa wanapigana, akawaita kando, akawaongelesha, na alipowaongelesha kweli hii kitu ilifurahisha kila mtu, alipandishwa cheo. Hata mimi nasema Jackson Mwangi akitoka hapo apandishwe cheo, maana hiyo ni ujasiri na hiyo ni kujitokeza ili atetee wengine. So napomalizia nasema hivi, Wakenya tunahitaji tusimame na wenzetu, tusipige wenzetu vita, tusimame na hao. Gen Z mlijitokeza mkitaka haki. Sasa hivi nasema tena, sasa hivi vijana mjitokeze, maana huyu ni kijana mmoja mwenzetu, tumpiganie, hata kama ni kotini, tuende huko na tukae hapo nje na tuseme tunataka haki za Jaji ya Jackson Mwangi zishughulikiwe. So kwa hivyo hivyo ndo iko, na hiyo itakuwa ni uzalendo, na hiyo itakuwa hivyo ndo iko na itakuwa sawa.